Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea na murajaa wa al-akhlaq ya faslu thani, leo tukiendelea na mlango wa alwalidain. Alwalidaini, wazazi wawili. A'lamu anna ridha Allahi fi ridha alwalidaini, na jua ya kuwa radhi za Allah fi ridha alwalidaini, zipo katika kuwaridhisha wazazi wawili. Wa sakhatu Allahi, na hasira za Allah fi sakhatihima, zipo katika kuwakasirisha wao wawili. Wa sakhatu Allahi, na hasira za Mwenyezi Mungu fi sakhatihima, zipo katika kukasirika wao wawili, ama katika hasira za wazazi wawili. Na hii haya ni maneno yamefanyiwa iktibas katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, asema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ridha alwalidaini, ridha Allahi fi ridha alwalidaini wa sakhatu Allahi fi sakhatil walidaini. Hii ni hadithi, na haya maneno tuliyosoma ni iktibas. Iktibasi ni kuchukua maneno fulani katika hadithi au aya, alafu ukaeleta kwa kuchanganya na maneno yako kidogo, basi huwa yaitwa iktibasi. Hii katika balagha ni moja katika ufasaha, na Waswahili pia watumia katika maneno yao, katika shairi zao, na wao husema si mwende fulani, si mwende fulani. Kwa hivyo ukisikia wasema si mwende fulani, huwa ye amezungumza maneno kisha akataka kuunganisha maneno yake na maneno ya mtu mwingine. Wengine husema chembelecho, wale wa Mombasa kwendea mbele husema chembelecho fulani, huku Kiamu husema si mwende fulani. Hiyo si chembelecho inapotumika Kiswahili ama si mwende, huwa ni mtu yataka kuunganisha yale maneno yake na maneno ya mtu mwingine, lakini katika balagha ni iktibas. Wewe uchukue maneno yako uchanganye na aya ama hadithi. Uhsinu ila alwalidaini, na watendea zema wazazi wawili. Wa ukrimuhuma, na nawakirimu wazazi wawili. Wa utiuhuma, na nawatii wazazi wawili. Wala af'alu, wala sifanyi ma yudhihima, ambayo huwaudhi wazazi wawili. Wala af'alu, wala sifanyi ma yudhihima, ambayo huwaudhi wazazi wawili. Utiuhuma, na watii wazazi wawili. Fi kulli ma amara, fi kulli ma amarani, katika kila wanalo niamrisha, katika kila wanalo niamrisha, ama katika kila ambalo wananiamrisha. Illa fil maasiyati, isipokuwa katika maasia. Wa ummi, na mamangu, afdalu min abi, ni mbora zaidi kuliko babangu, bithalathi darajatin, kwa daraja tatu. Na hii kwa hadithi kuwa Mtume aliulizwa sallallahu alaihi wasallam, ni nani haki kwangu mimi kuwa karibu na yeye? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule sahaba, ni mamako. Akauliza tena akasema ni mamako. Akauliza tena akasema ni mamako, kisha ndio baba. Na twaa ya wazazi iko isipokuwa katika maasia, kwa aya, kwa hadithi. La ta'ata, hapana jinsi ya kutuiwa fi makhluqin li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq.
Na katika Suratu Luqmani imeelezwa kuwa haifai kumtii mzazi katika maasia. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, aya ikaenda mpaka wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Aya ikaeleza kuwa katika masala ya maasia wasituiwe wala wasifanyiwe ujeuri, lakini waelekezwe kwa njia mzuri. Nina na wangu wazee, maanake niko na wazee wangu, wazee maarufu. Nina na wangu wazee, niko na wazee wangu. Mbeeni niwaweshee, nimewaeka mbele. Mbeeni maanake mbele, niwaweshee, nimewaweka mbele. Radhi ya Mungu iwe, radhi ya Mungu iwe, paweko na radhi ya Mungu. Wakiridhiao mbele, wakiridhia mambo yao mbele. Wao wakiridhia mambo yao, na wewe utapata radhi za Mungu. Wakiridhiao mbele, mbele ni mbele. Watwii si watezee, wasikize uwatwii, neno maarufu. Si watezee, usiwachezee. Na kwa haswa haswa mama. Haya, baada ya hapo tutasoma yale maadhi yetu kwa lahni mbili. Nina na wangu wazee, mbeni ni waweshe, radhi ya Mungu iwe, wakiridhia ombe, watuisi wateze, na kwa khaswa khaswa mama, watuisi wateze, na kwa khaswa khaswa mama. Nina na wangu wazee, mbeni ni waweshe, radhi ya Mungu iwe, wakiridhia ombe, watuisi wateze, na kwa khaswa khaswa mama, watuisi wateze, na kwa khaswa khaswa mama. Na lahni ya pili, nina na wangu wazee, beni niwaweshe, radhi ya Mungu iwe, wakiridhia ombe, watuisi wateze, na kwa khaswa khaswa mama, watuisi wateze, na kwa khaswa khaswa mama. Insha Allah mpaka patakoma. Allah atujalie tuwe na radhi za wazazi wetu, tuwafanyie ihsani na wema, na Allah awasamehe madhambi yao, awabariki na awape na afya wao pamoja na mashekhe zetu na waliotangulia katika Darul Haqi. Allah awasamehe madhambi yao na aweke pema pamoja na wema. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.